Hapa ndo nyumbani. Hapa ndo nyumbani kwangu, lakini kuanzia sasa hapa ndio nyumbani kwako.
Mr. Tano, unafanya kitu gani mbele ya watoto? Huyo kahaba unampeleka wapi?
Naomba next time usirudie kutoa maneno machafu. Hapa ni nyumbani kwangu. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote anaweza kunipangia cha kufanya. Mimi ndio mwenye maamuzi. Nani haje hapa, nani atoke hapa nyumbani. Jinsi unavyojiheshimu wewe, unapaswa kumheshimu na huyu. Na nyinyi wote humu ndani, naomba mumheshimu. Huyu ni mama yenu.
Lakini kumbuka, hii sio nyumba yako peke yako. Umesahau kuwa na mimi ni mmiliki wa hizi mali. Sasa basi, nakupa dakika 3 tu. Naomba umuondoe huyu malaya wako. Sitaki ugomvi na wewe.
Daddy, ndo nini sasa hivi?
Usijali. Naomba hekima ita. Semeni. Usikaribishe ibilisi wakati wa amani. Please.
Lakini unafanya kitu gani? Mr. Tano. John, mbona huongei chochote mwanangu? Sandra, ina maana mko radhi baba yenu afanye upumbavu mbele yenu, mmekaa tu mnaangalia? Mr. Tano. Mr. Tano.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again. Ah.
Sandra, hebu tuliza kwanza akili yako. Huenda babako amefanya yote ana maana yake.
Maana gani Wini? Yaani hili la Semeni halijaisha, baba ameongeza tatizo lingine. Na sijui mwanamke amekuja na dhamira gani humu ndani. Na sijui hata anaandaa mpango gani. Wewe unahisi tutakuwa salama humu?
Sasa Sandra, utafanyeje? Eh? Babako ndo kaishaamua na hakuna mtu wa kumzuia. Na kingine, kutokana na mambo mengi aliyopitia kwa Semeni, hivyo ana haki ya kutafuta mwanamke mwingine. Kumbuka huyo ni binadamu eti, ana hisia na anaumia pia.
Hapana. Lazima nitamwambia. Hata kama ameumia, lakini asingestahili kufanya hicho alichokifanya. Hivi wewe unamwona baba yuko sawa? Yaani ametoka tu huko alikotoka, amekurupuka tena kuja kumtambulisha mwanamke mwingine humu ndani. Hapana Wini. Lazima nimwambie baba kwamba hayuko sawa. Bora angelimaliza ila Semeni kwanza ili tatizo ambalo tulikuwa humu nalo humu ndani. Lakini ameenda ameongeza janga lingine. Sijui mwanamke kamtoa wapi. Hivi unafikiria mwanamke atakuwa na akili timamu kweli? Au na yeye ndo kama wale wale kina Semeni? Wanakaa mwisho wa siku wanakuja madrama kibao.
Mr. Tano. Tano. Fungua mlango. Nimesema fungua.
Nini? Eh? Unataka nini?
Ina maana hujui?
Hebu naomba unisikilize. Kuanzia leo hii chumba chako kitakuwa ni hicho. Ikiacha mwenzako mgeni apumzike. Hiki ndo atakuwa analala yeye. Kwa hiyo utajua wewe ukae na watoto huko au watoto uhamishe wapeleke juu. Au ulale hicho chumba umtoe Suzi aende juu. Ila nilokuambia ndo hayo.
Hivi uko sawa kweli wewe? Yaani mimi nikalale chumbani kwa Suzi? Umesahau kama hichi ni chumba chetu wote mimi na wewe? Tano, mimi na wewe ni mke na mume. Inawezekanaje kitanda changu mimi aje kulalia mwanamke mwingine? Tano. Mr. Tano.
Mizigo hii. Uamuzi una wewe. Ukalale kule sebuleni au ulale hicho chumba umtoe Suzi aende juu.
Ila nilokuambia ndo hayo.
Ina maana uko serious? Mr. Tano. Mr. Tano, usifanye hivyo bwana. Mr. Tano.
Hivi unajua unaweza kuwa na shilingi 10,000 ukapata bando GB 10, na unaweza kuwa na shilingi 15,000 ukapata bando GB 15. Ndiyo, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Kinachotakiwa ni kuwa tuna line ya Halotel. Na kubwa zaidi ni kwamba Chris Bando kifurushi chake kinadumu ndani ya miezi 8 na utaratibu wake ni rahisi kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kulipia, kisha Chris Bando hana kuunga bando. Chris Bando ana namba 4, ila mimi nitakutajia 2. Namba ya kwanza ni 0615 75 43 03 na namba ya pili 0717 04 80 48. Hakikisha jina linatokea Christopher Luhoga. Chris Bando, bei Kitonga.
Come on, King. Kwa nini unakuwa mkorofi hivi?
Umefuata nini hapa kwangu? Maana najua ujio wako hautakuwa wa amani. Una shida gani kwangu?
Najua unanijua. Anyway, mwenzako tayari nishamlipulia bomu lake. Bado wewe utaendelea kumficha Sandra ukweli hadi lini?
Ukiwa na maana gani?
Usijifanye hujanielewa. Unajua nazungumzia nini. Wewe na Suzi mlienda kumteka ndugu yake na bado hajajua ukweli. Nawaza siku akijua sijui itakuwaje.
Hivi unahisi kufanya hivi itakusaidia nini labda? Au unahisi kwamba mimi nitakuwa na mapenzi kwako? Ha? Haijalishi utatumia mbinu gani, lakini mimi sihitaji kuishi na wewe kwa aina yoyote ile au kwa kitu chochote kile. Sitokaa nikaishi na wewe.
Hivi King, unahisi Tina huyu wa sasa hivi ni wa kubembeleza mapenzi? Nimekuambia lazima utajutia hili, na nimekupa siku moja tu uende ukamwambie kila kitu Sandra, au niende nikamwambie mimi. Sasa utajua uzito uko wapi, uende ukamwambie mwenyewe au wajue ukweli kutoka kwangu. Kumbuka kuwa nimekupa siku moja tu.
Hili siwezi kulikalia kimya. Ni lazima huyu mwanamke aondoke hapa ndani. La sivyo, nitamfanya kitu ambacho hatakuja kusahau kwenye maisha yake.
Mimi nahisi Mr. Tano amemtafuta huyu mwanamke Kwa ajili ya kukufukuza wewe.
Hapana Suzi, sio mara moja mimi kuwaona akiwa pamoja. Toka nikiwa huko nje nilishawahi kuwaona, na huyu mwanamke nilijaribu kumpa onyo, lakini ameshindwa kunielewa. Akiendelea kung'ang'ania, nitamfanya kitu kibaya sana.
He? Ina maana kumbe mahusiano yapo serious.
Mimi sijali na wala sitaki kujua kama mahusiano yao yako serious au la. Ninachohitaji tu ni yeye kuondoka basi.
Mama, sikiliza nikwambie. Wewe hilo jambo niachie mimi. Alafu isitoshe huyu mwanamke najua asili yake. Kwa hiyo nakuahidi leo leo ni lazima aondoke.
Kweli Suzi?
Wewe mimi si unanikubali. Hilo jambo limeisha.
Sawa, wewe dili na huyu mwanamke, alafu mimi nitadili na Mr. Tano pamoja na ndugu yake Sandra. Ila tu usisahau mpango wetu wa jana.
Nzuri hiyo. Don't worry my mom.
House girl. Vipi, breakfast ipo tayari?
Umenihitaji wewe?
House girl. Au wewe unajiona ni nani? Usichokijua ni kwamba tunajua kila kitu kwamba wewe hauna undugu wowote na Sandra. Na ndio maana mwenzio amelala mpaka sasa hivi anapata ubaridi wa AC. Na wewe uko jikoni unatupikia chai. Sasa kama sio house girl, wewe ni nani?
Mama John, nakuheshimu, naomba uniheshimu. Mimi sio kama Sandra ambaye umezoea kumletea drama. Mimi sio mpole. Nitafanya hicho kitu hautoamini.
Unajikuta nani labda? Hivi wewe unadhani Sandra anakupenda, si ndio? Sandra hana mapenzi yoyote na wewe. Tayari mwenzio ameshakuwa mtoto wa tajiri. Na Waswahili wanasema, pata pesa tuijue tabia yako. Anachokijua kwa sasa ni mapenzi yake tu juu ya John na sio mtu mwingine. Kwa hiyo wewe utaendelea kuwa mfanyakazi humu ndani mwanzo mwisho, tena bila malipo, kwa sababu unakula bure na kulala bure. Niko mezani nasubiri breakfast.
Yaani umempatia hatari.
Nimemkomesha vipi?
Kama kichekesho.
Ametisha.
Joni, tunafanyaje kuhusu swala la baba? Hivi unajua hii tabia mimi sipendezi nayo eh? Kumleta mwanamke ndani ya hii nyumba. Yaani sikutarajia kabisa. Mpaka nahisi kama babangu amechanganyikiwa vile.
Sandra, mimi sina nitakachoweza kukisema tena kwa baba kwa sasa, kwa sababu sina hiyo haki tena. Sina. Naongea naye kama nani? Mtoto wake au mtoto wa Semeni? Siwezi. Hayo yote ambayo baba anayafanya, sababu ni mama. Yeye ndo sababu ya kila kitu ambacho kinatokea sasa hivi kwa baba.
Nisikilize. Licha ya yote hayo, Lakini yeye bado ni baba yetu.
Yeye kwangu ni baba yangu na itabaki kuwa hivyo. Lakini mimi sina uwezo wa kusema chochote. Nafasi hiyo unayo wewe kwa sasa. Ongea na mzee Sandra. Nenda kazungumze naye. Asiruhusu hasira ikamcontrol akaja kufanya maamuzi ambayo atakuja kuyajutia baadaye.
Sawa. Mimi nitazungumza naye.
Nahisi sio mara ya kwanza kuonana mimi na wewe.
Kwa hiyo kama sio mara ya kwanza, unataka nini?
Oh, unataka kujua ninachokitaka? Naomba ufunge kila kilicho chako, uondoke humu ndani. La sivyo, nitamwambia Mr. Tano ukweli wote kuwa wewe ni mke wa mtu na mtu mwenyewe ndo alomteka binti yake.
Yaani mimi nilijua umeniita hapo unakuja kuniambia vitu vya maana sana. Kumbe unakuja kuniambia ujinga wako. Msichana, kwa taarifa yako, Zumba ameniambia kila kitu. Na kuhusu hii kazi ya kumteka huyu binti, wewe ndio ulompatia. Sasa sijui Mr. Tano akija kujua hilo, kati yangu mimi na wewe nani atakayefukuzwa kwenye hii nyumba? Oh, Mungu wangu. Ushauri wa bure tu. Ni bora ukakaa kimya na hiyo siri yako. Maana wewe ndio utakayepoteza vitu vingi huo ukweli ukijulikana. My dear, ukimwaga ugali, Naomi namwaga mboga, tutalala njaa. Haki ya Mungu. Subiri. Unajua nilikuwa nakuona mjanja sana, kumbe ni mjinga mmoja tu. Asante kwa taarifa. Maana nilikuwa sijui kabisa kama yule mtu aliokuwa ametekwa ni mtoto wa Mr. Tano. Naishi nalo hilo.
Wewe mshenzi. Kama una makengeza, chukua miwani uvae. Sio unafanya kazi ya kuparamia paramia tu watu. Alafu inaonekana kabisa wewe huna makengeza wala nini, ila ni ushamba tu unaokusumbua kwa sababu hujawahi kukaa kwenye nyumba nzuri kama hii. Ndio maana unahangaika.
Hivi unapata wapi nguvu ya kuendelea kukaa hapa na kuanza kuzungumza na mimi? Umeshaachwa. Sasa nakushangaa unavyoendelea kukaa kaa hapa. Unajua kuna muda nashindwa kuelewa kabisa. Nikuite nani? Ex wa mume wangu ama mtalaka wa mume wangu? Kwanza ukiangalia kwenye hii nyumba hatuna undugu na wewe my dear. Upo kama mkimbizi tu hapa.